Wanadamu, kielelezo cha ulimwengu. Wakasema, huyo tuondoleeni, hatuna haja kwanza, hatuna hata faida naye, tuondoleeni. Lakini hawakuelewa Mungu alikuwa nao ulimwenguni, kama jinsi ambavyo watu wengine wasipoweza kuelewa wanaishi na nani, wakikuona wanaona wewe ni mwanadamu. Nasema Mungu akikaa ndani yako, kwa sababu umekuwa mpole, kwa sababu umekaa kwenye unyenyekevu, uungu wake unajificha ndani yako. Wasiokujua leo watakuja kukutamani kesho, wasiokujua leo watakuja kutamani kesho. Haraka unayo ni ya nini? Kuwa mpole, relax, tulia, tulia, tulia kwenye tunda la upole, maana Bwana hajamalizana na wewe bado. Bado yuko kazini na wewe, bado anafanya kazi yake. Wakati na majira yake yatakapofika, watajua walikuwa wanaishi na mtu anaitwa Mungu. Sio mimi ninasema, Biblia imesema kwenye Zaburi 82, sisi ni miungu, tena ni wana wa huyo aliye juu, alafu sisi ndio hao, ndivyo tulivyo, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo wanaokudharau leo watakuja kutambua ya kwamba walikuwa wanamdharau Mungu na sio wewe. Samueli hakujulikana kwamba anakaa na Mungu ndani yake. Wakati Israeli wanampigia kelele, tunataka mfalme, maana walikuwa hawamuoni Mungu, wanamwona Samueli amezeeka, hawezi kuwaongoza. Wakamwambia, halo, sheria zako zimeshindini, hatuziwezi, kila siku hivi, kesho hivi, hatutaki. Angalia wale wenzetu wana mfalme wao, wanafanya hivi, hawajawekewa vifungu vingi, wanataka mfalme. Samueli akamwambia Mungu, watu wako wanapiga kelele wanataka mfalme, ni wafanye nini? Mungu akamwambia, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Nilikupa wewe waongoze, wamekukataa wewe, wamenikataa mimi. Wanaokukataa watakuja kuelewa kwamba siku moja walimkataa Mungu, kwa sababu Mungu alikuweka karibu yao ili uweze kuwaonyesha Mungu wa kweli ni nani. Lakini walipokukataa, Mungu anasema wamenikataa mimi, na anasema hivi, sheria ya Mungu itakuwa wazi kwao. Ribo sakaramashana. Upole, upole na unyenyekevu. Wewe ulisikia wanakusema nini? Ulisikia wamekubambikizia nini? Ulisikia wamekusingizia nini? Haujasingiziwa bado. Mimi niulize mimi hapa, niulize mimi mangapi ambaye amesema kwa ajili yangu, mangapi yaliachiliwa kwa ajili yangu, lakini bado upole alikaa ndani yangu. Sakaramashana. Jifunze kutoka kwangu, jifunzeni kutoka kwangu. Mimi ni mpole, mnyenyekevu. Jifungieni nira yangu. Kanisa lingeweza kujifungia nira ya Yesu Kristo, kanisa lisingekuwa katika hali tulionayo. Sakaramashana. Kanisa kushindwa kuishi kama Mungu anavyotaka, kanisa kushindwa kila siku watu wanaongea lugha zisizoeleweka, vocabulary ambayo haiko katika ufalme wa Mungu. Leo ndio kanisa inazungumza kwa sababu ya kushindwa kukaa kwenye upole. Mtafute upole kwa bidii na huo unyenyekevu ambao utakuingiza katika utakatifu wake na kuwa na amani na kila mtu, kwa sababu pasipo upole kuna maadui utakuwa nao. Pasipo upole utahesabu na maadui. Wacha wao wahesabu kwamba ni adui zako, lakini wewe wahesabu ni ndugu zako. Wacha wao wahesabu kwamba walikosana na wewe, wewe hesabu kwamba bado uko pamoja nao. Rabasheke ya mashana, kwa sababu Waebrania anasema 12:14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atamwona Mungu asipokuwa nao. Usipokuwa mpole hauwezi kukaa katika hayo. Usipokuwa mpole, usipokuwa mnyenyekevu, huwezi kukaa na amani na watu wote, maana wanaokuudhi ni wengi, wanaokutakia mabaya ni wengi, wanaokudhulumu ni wengi, wanaokukosea ni wengi, wanaokutukana ni wengi. Utawezaje kuvuka hapo pasipo upole? Hauwezi. Hata mimi sikuweza zamani, nilikuwa siwezi, na watu wanajua, waliokuwa wananijua zamani, kila mtu alikuwa umevuka pale kwa Helena, basi wewe Mungu amekupendelea. Wananijua nilivyokuwa, lakini sasa wananijua.
Nilivyo leo, baada ya roho ya upole, tunda la upole kukaa ndani yangu, ninawachekea hata wale wanaoniudhi, ninawachekea hata wale wanaotukana, ninawachekea hata wale wanaoning'ong'a. Kwa mbele yangu anasema kwa nyuma yangu anafanya jiangalie hilo. Wakija mbele yangu nacheka na wao, kwa sababu nimejifunza upole. Nikamchukua tunda la upole, nikamhifadhi kwenye moyo wangu. Amekuwa faraja ya moyo wangu, amekuwa burudisho la moyo wangu. Amesema hapo nanyi mtapata raha. Hiyo raha haiji kwa sababu ulifunga na kuomba, haiji kwa sababu una pesa. Inakuja kwa sababu umekaa kwenye eneo husika. Anasema mtapata raha nafsini mwenu. Tunapata raha za kwenye mwili. Mwili unaweza ukajifurahisha kwa vyovyote. Nini sinapendaga kusema Kiswahili ndio hatuna lugha maneno mawili. Kizungu kuna joy na kuna happiness. Utapata happiness kwenye maisha yako. Ndio maana watu wakija kanisani wanapata happiness, wanachangamka, wanachangamka mwili, lakini nafsi bado inawasuta, nafsi bado inawahukumu kwa sababu yaliyo ndani yao bado hayajatengenezeka. Lakini joy, furaha ambayo inapatikana kwa Kristo, ndio hiyo ni furaha inakaa kwenye nafsi ya mtu. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Raha hiyo haitahesabu pesa nilionayo. Raha hiyo haitahesabu tajiri nilionayo. Raha hiyo haitahesabu elimu nilionayo. Raha hiyo itamhesabu Kristo aliye ndani yangu. Rabaseke ramashanda. Maana kwa Kristo atakapokuwa ndani yangu, kile kitu kilichokuwa hakiwezekaniki kitawezekana. Boroseke ramashanda. Kwa sababu kwake yeye nitamwamini, kwake yeye, kwa sababu nimeshuka, nimenyenyekea, nishapondwa pondwa, sina tumaini lingine, tumaini langu ni yeye. Nitamngoja Bwana, nitamwamini Bwana. Mambo yalikuwa nimepanga mezani kwangu hayapo tena. Mimi ni mmojawapo. Mezani nilikuwa meza ya kichwa hapa kwenye halmashauri ya mji, sio mezani. Nilikuwa ninapanga vitu vingi, nilikuwa nina mipango mingi sana, mingi mingi. Leo sina mpango hata mmoja, nina mpango wa Mungu ndani yangu. Robo seke rama. Kwenye maisha yangu ya kuishi, naishi kwa mpango wa Mungu. Paulo alisema, sio mimi sasa ninayeishi, anayeishi ni Kristo ndani yangu. Hatuwezi kuishi kwenye mpango wa Mungu kama sisi ndio bado tunaishi na mipango yetu. Tutaishi kwenye mpango wa Mungu kwa sababu yeye anaishi ndani yetu, kwa sababu tumekubali aishi ndani yetu. Ribo saka ya mashanda soko ramashenta ramasia. Yesu ni kielelezo, kielelezo kikuu cha kuangaliwa. Amesema tujifunze, na mimi nataka tujifunze kutoka kwake, tujifunze kutoka kwake. Jamani, tujifunze kutoka kwake ili tupate raha kwenye nafsi zetu. Ukipata raha kwenye nafsi yako, hakuna mshale utapenya kwenye nafsi yako. Usipoipata raha ya kwenye nafsi, mishale inayotupwa na adui itakufikia tu na itakuondoa, itakutetemesha, itakudhuru, itakuumiza, itakutoa kwenye dira. Lakini ukiipata raha ya kwenye nafsi yako, hiyo ambayo inayotokana na hayo ambayo tumesema, watakuona wewe ndio yule yule. Wakati wanafikiri vipi, watakuona, shetani atakuona wewe ni yule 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 yule. Na kwa sababu sasa unaishi kwa mpango wake Mungu, ndio unakuta kwamba njia inanyooka ni nyeupe, njia mbele yako inaonekana ni nyeupe. Wakati wao walihesabu, shetani anahesabu katika yale ya duniani. Watu waliokuwa wanakufanyia dharau wanahesabu katika yale yaliyokuwa yanaonekana kwa ulimwengu wa damu na nyama. Kuna kitu ambacho walikuwa hawakijui kilichoko katika ulimwengu wa roho, hicho ambacho kimefichwa ndani ya Bwana, ambaye hakiwezi kuachiliwa kwangu mpaka limetupwa mbele yake kama chapati. Ndipo pale akiniangalia anasema okay, sasa naanza kumfinyanga Helena kwa upya. Sasa naweka macho yangu, sasa naweka akili yangu, sasa naweka ufahamu wangu, sasa nabandika masikio yangu, sasa naweka miguu yangu, sasa naweka mikono yangu, natoa moyo wa jiwe, naweka moyo wa nyama. Sasa Helena akitukanwa hawezi kujibu, miguu haina haraka ya kukimbia nilikokuwa nakimbilia, miguu imeshikiliwa na speed governor. Hata ukiona vitu vinakimbizana na huko ulimwenguni, unaviangalia na viacha vinaenda.
Nikakaa siku moja nikasema, sasa hii dunia mbona ni kama vile siijui tena, wala sielewi, na wala sielewi namna gani naweza kuishi hapa duniani, kwa sababu sioni tena kama niko kwenye ulimwengu. Mama mmoja akawa anaomba, Bwana akamwambia, mimi sijui alikuwa anaomba nini, maana hakuniambia. Alikuja tu akaniambia, nilipokuwa naomba Bwana akaniambia, nikwambie kwa nini mmeshindwa kutembea na Helena. Ni kwa sababu ameuacha ulimwengu, ameondoka ulimwenguni, na nyinyi bado mko ulimwenguni. Hamwezi kutembea naye na hamwezi kwenda naye. Kwa maana yake kajipange. Unataka nikuinue? Unataka nikufikishe mahali fulani? Unataka uwe kama fulani? Basi kajifunze. Sisi tunataka kufanana na Yesu, tunataka kutembea kama Yesu, na tukajifunze kutoka kwake ili tupate raha nafsini mwetu. Raha inapokuwa nafsini mwetu, raha ya ulimwengu ni ya kwenye mwili, raha ya Bwana Yesu Kristo ni ya kwenye nafsi ambayo haigusiki. Sakaramashanda. Watakaorusha mshale utagusa kote ya nje, lakini hauwezi kupenya ukaingia kwenye moyo. Hata ndio moyo uharibike mpaka uanze kumwombea mtu vibaya, hata moyo uharibike uanze kulaani watu. Hizo ni mambo ambazo watu kanisa tumeshindwa kukaa kwenye neema yake Mungu. Ndio maana tumebaki kubeba watu. Taka upole na unyenyekevu. Watu utakuwa huna shughuli na watu. Mimi nina biashara na Yesu tu na wenye dhambi kuwaleta kwa Yesu. Sina biashara na mtu mwingine yoyote. Sina. Na mtu aliyejifunza kwa Yesu, hiyo ndio biashara yake. Sasa tunapokuwa na biashara na watu wengine, sina nani. Mimi sina biashara hata na shetani mwenyewe sina. Tuliachanaga siku nyingi. Ndio maana ulimwengu umenipita. Ndio maana ulimwengu umeshakaa nyuma yangu, kwa sababu siko naye tena. Kuna wakati ulimwengu ulikuwa mbele yangu ukiniongoza na kuniendesha, lakini sasa Roho Mtakatifu amekaa mbele yangu ananiongoza na kuniendesha. Kuna wakati ulimwengu ukawa sambamba na mimi, kila kitu cha ulimwengu sasa nataka mimi niwe sasa. Kila mmoja anataka awe kwenye ulimwengu wa sasa. Sikiliza nikueleze, ulimwengu hata unaoona wa sasa unajiandaa kwenda kwenye uharibifu wake. Usiangamie na ulimwengu unaoangamia. Toka katika ulimwengu, toka katika ulimwengu huo, toka katika ulimwengu huo na ukakae kwenye mpango wa Bwana. Lakini nitawezaje? Nikajifunze kutoka kwake, kwenye upole wake na unyenyekevu wake, nipate raha ya kwenye nafsi. Tunapata maburudisho, tunakaa ndani ya makanisa, unapigiwa bla bla, unasema hey, hey, leo Mungu amesema na mimi, amesema na wewe wapi? Badilika baada ya neno hilo, ndio ujue kwamba Mungu alisema na wewe. Badilika baada ya neno hilo, baada ya mahubiri hayo umesogea hatua gani? Raha ya kwenye mwili hiyo ilifurahi tu, mwili ulifurahi ukarukaruka, lakini nafsini mwako bado kuna majuto, nafsini mwako bado kuna maumivu, nafsini mwako bado kila ukiangalia unaona kuna kitanzi kimekukamata, kuna mahali bado nimefungwa, kuna mahali bado nasikia kusetwa. Ndio maana sina amani, sina furaha, moyo wangu unaghafilika, moyo wangu unafadhaika, moyo wangu unaghafilika bila mimi kujua unaghafilishwa na nini. Kinachoghafilisha ni kwa sababu kuna mahali na kuna kitu sina kwenye nafsi yangu. Mtapata raha nafsini mwenu. Hiyo raha haiko kwenye nafsi. Raha ikishaingia ndani ya nafsi, utasikia mambo juu yako, utacheka badala ya kuumia, utacheka badala ya kununa, utacheka na kufurahi. Hata ukimwona aliyefanya hivyo bado utacheka naye. Nasikia moyo wangu kuwapenda wote walionikosea, nasikia moyo wangu kuwapenda wote walionisema vibaya, nasikia moyo wangu kuwahurumia, na ndio maana nawaombea, namwambia Mungu, naomba ukawasimamishe watu hao. Maana nilisikia mhubiri mmoja akisema, alipopelekwa kuzimu akasema, sitamani hata mbwa wangu aingie kule jehanamu. Sasa wewe unatamanije mwenzako aingie jehanamu? Hilo sio kusudi la Mungu, maanake na wewe uko kwenye shimo hilo hilo. Toka huko upate raha ya nafsini mwako. Ukipata raha ya nafsini mwako, you will mind your own business. Hautafuatilia watu. Waache watu wafanye mambo yao. Wale huwezi kuwaambia, waombee. Mwambie Mungu, hata ukisema neno moja tu anasikia.
Yule akida alimwambia Yesu, hustahili kuja kwangu na mimi sistahili kukusogelea, bali hapo ulipofika sema neno moja tu, moja. Na hata sisi tutaweza kumwambia Bwana, sema naye neno moja tu kuhusu mtu huyu. Mungu anasikia, anawasikia watu wake, ila hasikii kila mtu. Anasikia watu wake, na mimi niwe mmoja wao aweze kunisikia. Pale mahali ameachilia nafsi yangu ikapata burudiko lake, ikakaa na furaha yake, basi atanisikia. Maana ninasikia si kwa njia ya mwili, nasikia, atanisikia kutoka moyoni mwangu, kile ambacho kimekaa kwenye moyo wangu. Isiseme nitawaombea alafu mdomo ukawaombea, lakini nafsi imebeba chuki. Yeye atahukumu kilichoko kwenye moyo. Tulisema siku moja, nikafundisha nikasema, Mungu hahukumu dhambi, maana dhambi aliachana nazo miaka 2000 na iliyopita. Aliyehukumu dhambi ni Yesu. Yesu ndiye alikuja akahukumu dhambi, akahukumu uovu, akahukumu kila kitu kinachohusiana na dhambi. Mungu hana shughuli na dhambi, maana hakuumba dhambi. Hawezi kukaa kwenye kiti kikubwa cheupe cha hukumu aje akasema na hukumu dhambi. Hawezi, maana mwenye dhambi ashahukumiwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mwenye dhambi mwenyewe ashahukumiwa, anasubiri wakati unapofika ili akatupwe kule. Kwa hiyo Mungu hana shughuli na dhambi, ila Mungu ana shughuli na moyo. Kwa hiyo kile kilichoko ndani ya moyo, Bwana anasema mtapata raha nafsini mwenu. Ni kitu gani kiko kwenye nafsi yangu? Ni ile raha ama ni nini? Kilichoko ndani ya nafsi yangu ndio kinaenda kuhukumiwa. Moyo wangu ndio unaenda kupokea hukumu, kwamba kwa nini nilikubali, niliruhusu moyo wangu ukatunza bidhaa ya shetani wakati kwake yeye haitambui. Haendi kusema kwamba zinaa, wewe tena kwa nini ulifanya zinaa? Ndio nimeweka uongo. Kwa Mungu hana huo muda. Maana hivi ni vitu alishamalizana navyo muda mrefu. Shetani alimalizana naye kabla mimi sijazaliwa. Alimalizana naye kabla Adamu hajaumbwa. Alimalizana naye. Sasa leo haja akakae tena na yeye kule mwisho, akae kwenye kiti, anamuita shetani kama shahidi. Sasa wewe shahidi njoo, hivi ni vitu vyako viliingiaje hapa? Hapana. Na Yesu alipokuja hakuingia mjadala na shetani. Alipokuja alikuja kuihukumu dhambi ambayo ndio mwanadamu alijiuza nafsi yake. Alikuja yeye akafanya biashara zake akamaliza kuondoka zake. Alikuja nile pa pa pa. Ameenda msalabani, amemaliza, ameshuka kuzimu, amechukua wale walikuwa wamefungiwa kule. Akasema ndio uliwashikilia wakati kumdanganya Adamu. Achia watu wangu. Leta haki yao ya hati miliki yao ya uzima wa milele, maana hawa sio kwako. Uliweza kuwashikilia tu kwa sababu walikuwa hawana haki ya kuingia mbinguni. Mimi nimewapa haki hiyo sasa, kwa sababu nimekuja kuvunja kila mamlaka ya kwako kwenye maisha yao. Lete watu wangu. Akaondoka nao, akaenda nao. Leo Yesu hawezi kukaa kwenye kiti kikubwa cheupe cha hukumu aseme anakaa kwanza kuhukumu. Wewe unafiki, wewe uliingiaje kwa Helena? Wewe sijui nani uliingiaje? Ndio maana tunafundishwa ili tukae kwenye maagizo yake, tuachane na hivyo vitu, tusikae kwenye kiti kikubwa cheupe cha hukumu, mioyo yetu ikapokea hukumu. Maana wakati huo hautauona uso wa Yesu ambao umekuwa ukifundishwa kanisani. Utaona macho mekundu ya Yesu. Niliyaona siku hiyo, niliogopa. Utaona macho mekundu ambayo hutaweza kumtazama, utatetemeka mbele zake wakati atakapokuwa na hukumu moyo wako, maana moyo wako hautaweza kujificha mbele zake, hautaweza kujificha. Sasa hivi unaweza kujificha mbele ya mchungaji, sasa hivi unaweza ukaficha siri zako, kipindi hicho hutaweza. Kwanza ile hali tu, atmosphere iliyoko mahali pale, hautaweza kusimama mbele yake kwa kile ambacho kilichoko ndani ya moyo wako. Atakayeweza kusimama mbele yake ili afurahie na kumkumbatia ni yule aliyejifunza kutoka kwake, akajifunza upole wake, akajifunza unyenyekevu wake, akaruhusu aweke raha yake ndani ya nafsi yangu, nikaishi na furaha yake. Hakuna lililonikwaza, hakuna lililonikwaza. Makwazo ni mengi duniani, lakini mimi sipaswi kukwazika kwa sababu kuna ole wa yeye anayenikwaza. Kwa nini mimi niende nikabebe adhabu ya mtu mwingine? Tafuta raha kwenye nafsi yako, jifunze kutoka kwa Bwana. Huwa Mpole na mnyenyekevu mbele zake. Ukipata burudani ya nafsi yako, ukapata raha ya nafsi yako, utaweza kuabudu katika roho na kweli. Leo tunakaa ndani ya makanisa kama majambazi, kama vile hatujui hata tuko wapi. Huyo Bwana tunayekuja kumfuata kanisani hatumuoni, hatumjui, hatumfeel. Unakaaje kitandani na mume wako and you don't feel him? Husikii. Ndio ile tunasema kwamba watu wanafanya tendo la ndoa ndani ya nyumba kama ile tendo la ndoa la Wanjiru. Wanjiru ni kahaba ambaye yeye anafanya tendo la ndoa apate pesa. Usije kanisani kwa matumaini yako, usije kanisani kwa sababu zako, kwa sababu nataka Mungu akufanyie hivi. Pata nafsi yako raha. Ukija ndani ya kanisa utaelewa ninaposema raha maana yake ni nini. Watu wengi hawaelewi. Watu wengi ndio maana wanasema kwa sababu hawaelewi. Tafuta raha ya kwenye nafsi. Tafuta raha kwenye nafsi. Ukiipata raha ya kwenye nafsi utakuwa salama kwenye maisha yako hapa duniani. Maana mtu mwenye furaha hiyo ya kwenye nafsi, shetani huwa hapatagi nafasi. Maana kila wakati yuko kwenye furaha. Moyo wake uko kwenye furaha. Moyo wake hauangalii. Unashangaa kitu kinaharibika, we bado unatabasamu. Kila kitu kinaonekana machoni ni kibaya, we bado unatabasamu. Watu wengine wanaona hiki hakifai, kimekaa vibaya, we unaona kinafaa. Kwa sababu nafsi yako imefunikwa, imebebeshwa furaha ambayo hakuna kitu chochote cha hapo ulimwenguni kinaweza kuingilia hiyo furaha. Ndio maana hata hivyo vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama kwamba vimekaa vibaya, kwako wewe vimekaa vizuri, maana havijapata nafasi ya kugusa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Jamani, natusimama. Leo naweka utangulizi. Robo sheke ya mashamba. Natamani furaha. Sasa nataka leo furaha, tupate raha kwenye nafsi zetu, ili tunapojifunza upole upate nafasi ya kuingia. Ramashike ramashanda Musa. Wewe wawe, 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 wewe wawe.
Burudiko la kwenye moyo wangu. Leo Bwana, moyo wangu ninautoa, maana moyo wangu umetaka. Bwana Yesu, ukatake sasa kunipa raha kwenye nafsi yangu. Unapogeuza nafsi yangu ukakugeukie wewe, ili nafsi yangu ikapokee raha yako, furaha yako. Unaponifunza na kunitengeneza kuingia kwenye upole, ili maisha yangu yakajulikane na wewe, yakakupendeze wewe, na uweza wako ukakae na mimi. Hebu sema na Bwana kidogo. Wewe wawe, wewe, mwambie unachotaka. Wewe wawe, wewe wawe, kuokoa unaweza, kuponya unaweza, kukomboa unaweza, wewe waweza, kuinua unaweza, Waweza. Musa, weka mkono kifuani pako. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza. Sakarabashandarabasa. Yale yote ambayo yaliwekezwa katika moyo huo tangu akiwa hana ufahamu, tunasimama kinyume na kila roho iliyopandikizwa kwenye moyo huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaibomoa sasa, tunabomoa uhai wake, tunatoa uhai wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavua mamlaka yako shetani ndani ya nafsi hii, ninavua mamlaka yako shetani katika moyo huu, navua mamlaka yako katika akili hii, navua mamlaka yako shetani katika ufahamu wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata chembe ya elimu dunia, elimu akhera uliyopelekeza ndani yake haitapata nafasi tena. Tunafunika moyo kwa damu ya Yesu Kristo, tunapandikiza nafsi hii furaha ya nafsi. Kuanzia leo, maswali yaliyoko kichwani tunayafuta yote kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, mpe kukaa kwenye furaha yako, mpe kuona wema wako, mpe kukujua, mpe kukuishi, mpe kukufahamu zaidi. Jifunue kwake sasa, akujue wewe ni nani katika utukufu wako, ili akawafundishe wengine utukufu wako, akawajulishe na wale waliodanganywa, awafundishe utukufu wako, maana amekujua. Ninafunika moyo huo, nafunika na akili hiyo kwa damu yako takatifu. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza. Hey, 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 hey. Wewe waweza. Tunashukuru, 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 tunashukuru. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante. Ubarikiwe Mungu wangu unayeishi na kudumu milele yote. Utukuzwe. Naomba iliza wimbo. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza. Weka mkono kichwani pako. Wewe hujaweka kichwani. Wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamkabidhi mjoli wako mikononi mwako. Kila silaha iliyoinuliwa na adui dhidi ya utumishi wake ninaikamata sasa na kuibomoa sasa, iliyowekezwa ndani ya moyo, iliyowekezwa katika ufahamu wake. Ninaangusha hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuitokomeza kuzimu. Bwana Yesu, naomba utakaso katika ufahamu na katika moyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamweka wakfu mikononi mwako katika ule utumishi mwema uliokusudia kwake kuweza kufanya, na ukamtunza na kumhifadhi katika mbawa zako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.